Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yenu. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mtakatifu mwenye enzi, twaja mbele zako asubuhi njema ya leo tukisema asanti juu ya wema wako Baba. Tumekuona ukiwa nasi katika first service, na sasa Baba tunaendelea na ibada yetu ya pili. Tunaomba uwe pamoja nasi Jehova, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Mungu wa majeshi. Tunakualika uwe pamoja nasi, uendelee nasi na hata tukimaliza, sifa na utukufu ni kwako. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo mwanao, tumeomba na kuamini. Amen.
Niwe salama.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua asubuhi njema kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa amani. Hakuna kitu chochote Bwana tunaweza fananisha na jina lako Bwana. Wewe ni Mwokozi na wewe ni muumba wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Jehova Bwana, tunakuinamia asubuhi ya siku ya leo, tunasema wewe ni Bwana na wewe ni mtakatifu. Tunaungana na wale wazee 24 Bwana na vile viumbe vinne mfalme, tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine kama wewe Jehova Mungu. Jina lako limetukuka juu ya majina yote. Jina lako Bwana ni ngome imara. Tunalikimbilia asubuhi ya leo Bwana, ili tukaweza kuwa salama. Jehova Mungu, uinuliwe Bwana na utukuzwe. Hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Tunainua mioyo yetu mikononi mwako Jehova, tukiomba Bwana wa majeshi ukaweza kutusamehe Bwana, kwa maana tukisema sisi sio wenye dhambi tunakufanya wewe ni muongo na ukweli haumo ndani yetu Jehova. Tunaomba Bwana ukatusamehe asubuhi ya leo. Tumefanya Bwana mambo ambayo Bwana sio kadi na mapenzi yako. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Nimesimama katika pengo Bwana, nikiomba Bwana mfalme wa Israeli, nikitubu kwa niaba ya nchi ya Kenya Bwana, tusamehe Mwokozi Jehova Mungu. Badala Jehova Mungu ya kunyosha mikono mfalme wa Israeli na vidole zetu Mungu wa Israeli, tumesimama Bwana wa majeshi ukatusamehe. Tumenena kinyume mfalme na serikali yetu Bwana, tumeongea Jehova Mungu, tusamehe asubuhi ya siku ya leo. Tunaomba Bwana mfalme wa Israeli ukatusamehe kwa niaba ya kanisa lako Jehova Mungu. Tumenena, tumeongea Jehova Mungu, tumekosa kukaa Bwana kadi na mapenzi yako Bwana na kukaa katika njia zako Jehova Mungu. Tusamehe asubuhi ya siku ya leo. Tunatubu kwa niaba ya watoto wetu Bwana, tunatubu kwa niaba Jehova Mungu ya familia zetu Bwana, waume zetu na wake zetu Jehova Mungu. Tunatubu asubuhi ya siku ya leo. Tunatubu kwa uongozi wa kanisa Jehova Mungu. Tusamehe asubuhi ya siku ya leo. Tusamehe Mungu wa Israeli. Tunaomba damu yako Yesu Kristo ikaweza Bwana kutuosha Jehova Mungu, ili dhambi ambayo tunaitoa asubuhi ya siku ya leo ikawe na manukato mbele zako, kwa maana ni wewe Mungu. Tuoshe Bwana na ututakaze, kwa maana ni wewe Jehova. Tunakushukuru Bwana kwa yale Bwana umetutendea Bwana. Umekuwa nasi wiki mzima Jehova Mungu. Tunajua Bwana mfalme wa Israeli tumepitia changamoto za kila aina Jehova Mungu, lakini kwa yote Bwana umetusimamisha. Tunasema wewe ni Bwana. Tunakuita Ebeneza asubuhi ya siku ya leo. Tunasema Bwana uinuliwe juu, mfalme wa Israeli. Tumeenda karibu na bahari Bwana, lakini kwa yote Bwana umetupa neema ya safari. Sio kwa vile Bwana tunajua kujirida, lakini Bwana ni neema yako Bwana. Wengine Bwana mfalme wamekuwa wagonjwa Bwana, lakini Jehova Mungu umewaponya Bwana.
Kuja katika lango lako na shukurani Bwana, tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu Jehova Mungu. Asubuhi ya leo tunakuinua Jehova, kwa maana Jehova Mungu umetupa nafasi ingine ili tukaweza kukuabudu na kukuinua Jehova Mungu. Ni wengi walikuwa wametamani Jehova kuwa katika nyumba lako Bwana, lakini hawamo Jehova mfalme wa Israeli. Tunasema ni asanti, pokea sifa na utukufu. Ni asanti kwa kimbari ambacho Bwana umetugharimia asubuhi ya siku ya leo. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Tunaleta mahitaji yetu yote mikononi mwako, tukikuomba Bwana ukatukumbuke mfalme. Wengine wameingia wakiwa wagonjwa, tunakuomba Bwana ukaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Ambao wako chini Jehova Mungu, tunakuomba Bwana ukawainua katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, hatuwezi ukasahau na nchi yetu Bwana. Endelea Bwana na kuleta amani Bwana, endelea na kuwaongelesha Jehova Mungu. Tunaombea rais wetu Jehova Mungu, your wisdom Jehova Father, ili akaweza Bwana Jehova Mungu kusimamisha nchi Jehova Mungu. Hawezi peke yake Mungu wangu, anakuhitaji Jehova Mungu. Ndiposa tunakuomba Bwana ukaweza Bwana kuingia katika roho yake Jehova, ili ukaweza Bwana kumuongoza wakati wowote Bwana anatatua mambo Jehova, kuwa pamoja na yeye mfalme. Kumbuka kuanzia yule mkubwa hata mdogo Jehova, wote tumewainua mikononi mwako. Kumbuka Jehova kanisa lako Jehova Mungu, mahali popote unapoabudiwa kwa roho na kweli Bwana, tunakuomba mfalme wa Israeli ukaleta ufufuo katika kanisa lako Bwana. Tunaomba ufufuo wako Jehova Mungu, watu wakakujue Jehova Mungu, tukaweza Bwana kuieneza injili yako, ili Jehova watu wengi wakaja kwako mfalme wa Israeli, kwa maana ni wewe Mungu pamoja nasi. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua, tukiomba Bwana ukakumbuke walio wagonjwa, walioko hospitalini na manyumbani. Tunaomba Bwana ukaweza kuwakumbuka, kwa maana ni wewe Mungu pamoja nasi. Kuna wengine Bwana wameachwa na watu wao asubuhi ya leo, tunaomba amani yako mfalme wa Israeli ikawafikia asubuhi njema, kwa maana ni wewe Mungu pamoja nasi. Asubuhi ya leo, ibada ya leo tumeikabidhi mikononi mwako Bwana, ili ukaweza kutawala. Tawala Bwana, tawala Mwokozi, tawala kwa kila hali Bwana, tawala kwa kila jambo Jehova. Chukua nafasi yako, kwa maana ni wewe Mungu. Na tukitoka mahala hapa Bwana, hatutatoka kama vile tumeingia. Tunaomba uguzo wako Jehova Mungu, kwa maana ni wewe Mungu pamoja nasi. Kila mmoja atakayesimama katika haya madhabahu, ninamuombea kibali chako Bwana. Wacha Bwana akakubariki kwako Bwana atakaposimama Jehova Mungu. Wacha Bwana asionekane bali wewe ukaonekane, kwa maana ni wewe Jehova Mungu. Kila jambo li mikononi mwako, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu wetu na utatenda kadri na mapenzi yako, na ni katika jina lako tumeomba hata tumeshukuru. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama
Leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Time na wakati mwingine wa youth na all members wa health board wakutane vestry. Youth karibuni. Members wote wa health wakutane vestry.
Praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord.
Naenda vizuri, wanasahau Mungu aliyewatoa umbali ametoka, na kwamba kwenye tuko imegharimu mkono wa Bwana. Huu sio wakati wa kubadilisha Mungu. Msije mkashikwa na hili jambo ukasahau Mungu wa utotoni ndiye Mungu wa ujana wako. Na nikwambie hivi, katika kilugha tunasema uzee ula ujana, ama uzee utegemea ujana wako. Nguvu yako leo katika hali yako ya uzee, utakapokuwa mzee, najua pengine hata ufikiri mzee anakaa wewe, si unajua wale wako nyumbani wazee, si kuna wazee, si ni wazee saa hii tukisema, tukilinganisha miaka yako na yangu, naweza niambia mimi ni mzee. Sasa kuna wakati tulikuwa hivyo, hatukuwa tunafikiria tutafika hapa. Miaka hii ya sasa na ujana wako, naomba uitumie vizuri, kwa sababu kuna kesho ambayo inangojea ujana wako. Kwa hivyo fanya lolote unalofanya. Wewe uko shule, soma. Kama hutasoma tena, ng'ang'ana saa hizi, fanya yote mema unayojua kufanya, maana kuna siku zitakuza zitategemea kile ulipanda katika ujana wako. Saa hii ni kupanda, unapanda, na usikachoke na kupanda. Hata mkulima saa hii ndio tunachimba mashimo ya kupanda mahindi, lakini ikifika mwezi wa 3 next year ndio tutakuwa tunavuna. Hauwezi panda leo na uvune leo. Kwa hivyo ujana wako usije ukautupa. Ujana wako usije ukaachilia Mungu akuharibia. Panda mbegu katika ujana na katika uzee utaikula. Tuko sawa wanalika? Tafadhali. Siusikia mtu mzima ako na miaka karibu 80 akisema hata yeye ni Gen Z. Juzi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ndio miaka ambayo, kama naweza kuongea tu kwa kifupi niseme, hii ndio miaka ambayo una bahati kubwa ama baraka kubwa. Kwa sababu miaka ulionayo saa hii unaweza kuwa chochote ambacho unataka katika maisha yako. Ukitaka kuwa daktari haujachelewa, unaweza, maana unaweza rudi kwa class na usome. Miaka ile uko nayo, ukitaka kuwa mwanasiasa pia unaweza. Kwa hivyo uko katika miaka ambayo unaweza jiamulia uende kushoto na uende kulia na uende, usome usome, ubadilike ubadilike. Ukitaka kuwa kitu kizuri, kitu kibaya, hii ndio miaka. Lakini wengine wetu hatuna bahati nyingine, hatuna nafasi nyingine. Ni mtu ashikilie penye yako ama aanguke, kama mtu anaanguka kutoka kwa nyumba ama kwa paa ama kwa mti. Hatuwezi shika kitu kingine wengine wetu. Na si kwa sababu hatutaki, mawazo yetu penye yamekaukia sasa, wengine wetu ni tukubali hii ndio mambo yako. Lakini nyinyi mna nafasi ya kujichagulia mema na muyafuatilie hayo mema, na imagine mkamtumikie Mungu katika ujana wenu, na mnapozidi kukua mkawa watumishi ambao Bwana anafurahia na yeye anaachilia baraka zake kwenu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba msikachukulie umri wenu kwa mzaha. Ukipita umepita. Miaka hii ikienda imeenda. Tulikuwa hapo. Tulikuwa hapo. Tulikuwa tunaona tunacheza kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda kuona movies zingine zilikuwa zinaletwa kwa market. Cinema. Tulikuwa tunaenda kuona sisi, hatukuwa na simu. Lakini wakati wa kwanza wangu kuona TV colored na CNN, nilikuja Nairobi, niliona usiku mzima, maana nilikuwa naona kitu kizuri. Na kesho yake nilienda kwenye nilikuwa naenda kwa sababu mwili nakuba. Lakini leo nikipitisha saa 6 nilikuwa sijalala, kesho yake nitasumbuka. Si kuanguka, nimeanguka. Nimepatikana na uzee inakuja. Mnanielewa? Lakini wewe najua unaweza enda kesha na asubuhi uende class, wengine aende exam na hakuna kitu kitakusumbua, maana mwili inakuba. Sasa inakubali na wewe basi kazana kwa maisha. Don't give up in life. Okay? Don't take things for granted. Ujana ulionao ni mbegu, ipande na itamea kitu cha muhimu. Hebu tuombe.
Baba Mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya wanarika hawa ambao wamesimama mbele yako. Tunashukuru kwao maana ndio nguvu yetu. Tunashukuru kwao kwa sababu ya nguvu ambao umewapatia, nguvu ya sifa, nguvu ya kutumika na hata kuwa watu ambao wanamakinika. Na tukiwaona wakiwa kanisani tunajua Baba Mtakatifu kuna mbegu ambayo inamea ndani yao, mbegu ya utii na mbegu ya huduma. Baadhi yao wako shuleni bado wanasoma, wengine wao wanachapa kazi, wengine wao wanatafuta kazi, wengine wao katika ushirika na shughuli nyingi za maisha. Na kwa sababu ndio mtu anajitafutia hali ili akaelewe maisha haya yana nini, Bwana anawanenea baraka katika jina la Yesu Kristo, ili uwepo wako utembee juu yao, ukatiririke, wasije wakatumika vibaya katika ujana wao, wasije wakavutwa na yasiyo mema katika ujana wao, maana ujana wao ndiyo mbegu ambayo wanapanda kwa ajili ya siku zinazokuja za usoni, ambazo nguvu hizi wako nazo leo hawatakuweko nazo, na nafasi walionao itakuwa imewatoka. Tunaomba Mungu Mtakatifu ukawaelekeze katika maisha haya, wasije wakadanganyika, wasije wakavutiwa na njia ambazo ni njia ambazo hawajengi mjengo wa kiroho, lakini Bwana wakasikize hekima kutoka kwa wale walio wazee, na ili kwamba waende wakawa wabarikiwa wako. Huduma yao katika ujana Bwana na ikakubalike kwako, wasije wakavutwa kwa mambo ambayo hayawajengi, ambayo inawabomoa ama kuharibia future yao. Na ndio maana nasi tunawanenea baraka ya sasa na hata ya kesho maishani mwao. Walio vyuoni wanaosoma taaluma ambazo wanasomea, tunajibariki katika Kristo, ili Bwana wakamalize vyema, ukawabariki na kazi. Wale ambao wako kwa biashara wakabarikiwa na biashara iliyo nzuri, ili wakaweze kujikimu katika maisha. Na wale ambao kwa njia moja au nyingine wanatafuta wapenzi wao kwa sababu wakati umefika, Bwana usije ukawaacha nao wakaangukia kwenye ushirika ambao haufai. Tuomba ukawapee wale ambao wanawahitaji, wale ambao wataweza kuandamana katika safari ya maisha, na ili Bwana maisha yao yasije yakawa ya uchungu, lakini Bwana ikawa imejaa na upendo na kujengana mjengo ulio safi. Tunajua kanisa hili kuna vijana wengi kuliko hawa, wengine wamo nyumbani, wengine wako shuleni, wengine wanaweza kuwa kazini. Wote ambao ni washiriki wa hapa tunawanenea baraka. Tuwashukuru kwa ajili ya wazazi ambao wamezidi kuwashikilia. Saa zingine kuna upungufu hapa na pale, lakini tunaomba Bwana ukatunyeshee mvua ya baraka kwa kila nyumba, kila familia, ili Bwana vijana wetu tukaweze kuwashikilia wakasimame. Nasi tulio wazima tunaomba Bwana ukatupee upendo wa kutembea na hawa. Kuna wakati watakosa kwa sababu ya ujana walionao na jinsi wanaona maisha yakiwapeleka. Tusaidie kuwaelewa na kuelekeza, maana tuna jukumu ya kuwaelekeza katika kiroho na katika maisha yetu ya kawaida. Katujenge sote pamoja tu ili tukaweze kujengana. Kwa hivyo nendeni mkiwa na amani yake Mungu Mwenyezi. Yale ambayo yaliyo moyoni mwenu ambayo mmeyatamani, Mungu na akafanye yatimie, ili mkazidi kumshukuru, kwa vile hakuna nguvu nyingine ambayo inaweza tujenga sisi sote isipokuwa nguvu yake Mungu Mwenyezi katika roho na katika Kristo. Basi Bwana na awe nanyi na akaonekanie katika kila tendo ambalo mnatenda lililo nzuri, na msije mkahangaika. Bwana akawalinda, akawatetee, akawe nguvu yenu na akawe mtetezi wenu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho tumeomba na kuabudu. Amen, amen.
Watu wote wa Health Board wakutane First Tree. Sahi sahi. Wenye hawajaenda waende. Wakati huu ni wa Women's Guild.
Kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte.
Wa evangelism.
Tuna ciana iria nini arĩa me mũrathiĩ rũgendo gwĩtĩrita Joshua na akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũgũtũũra rũthiĩ, amwe matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao na airĩtu ao magaringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Akanendia indo-inĩ kĩrumi ciatũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩciongona itimũrũinĩ na wanatwakinya igũrũ nĩngũmĩna tũheo muoyo. Akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai.
Watu wa PCMF.
Uliyeumba mbingu na nchi, uliniumba nikutumikie. Univue nguo chafu, Bwana, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Univue nguo chafu, Bwana, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Shetani aniandama, nisije kukutumikia, nishike mkono Bwana nitashinda. Univue nguo chafu, Bwana, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Univue nguo chafu, Bwana, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Roho niongoze, niweze kuyatenda mema yanayofurahisha Mungu Baba.
Nikutumikie. Univue nguo chafu, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Wema na fadhili, upendo na uvumilivu, unijalie mimi mwana wako. Univue nguo chafu, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Univue nguo chafu, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Univue nguo chafu, univike nguo safi, unitakase nikutumikie. Unitakase nikutumikie.
Watafuta wasioweza kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda.
Nitakwenda,
Nitakwenda,
niwatafute
kwenda niwatafute
waongofu,
waongofu, wageuke, wageuke,
waingie,
waingie
katika
wote katika zizi
la Mkombozi,
la Mkombozi wetu Yesu, Yesu Kristo. Kuwatafuta wasioweza, waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele.
Nitakwenda,
Nitakwenda,
niwatafute
kwenda niwatafute
waongofu,
waongofu, wageuke, wageuke,
waingie,
waingie
katika
wote katika zizi
la Mkombozi,
la Mkombozi wetu Yesu, Yesu Kristo. Kazi
Ombea watoto na imani ya mitume.
Elohim, my elder is Elder Karen Keramba. I believe in God the Father, who loves me and hates me, and His Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, He will forgive me and give me His Holy Spirit. I will pray to Him patiently. Amen.
Amen. Let's appreciate our young girl here. Imani ya mitume. Haya, unaitwa nani na wewe wa district gani? Unaitwa nani? What's your name? Tumia simu, tumia hiyo hapo. Salimia watu kwanza. Si waambie hello.
Hello,
Ni mgeni. Hata mgeni ni mgeni, wacha kwanza atuambie anaitwa nani. Anaitwa nani?
my name is Dennis
Dennis nani?
Karo.
Wewe ni mgeni ama ni sisi wageni?
Mgeni.
Oh, wewe ni mgeni. Tumwambie aje?
Welcome.
Tumwambie?
Welcome.
Welcome. Haya. Imani ya mitume.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Joel Kariuki. I'm in District Elohim and my elder is Elder Faris Iramba. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Thank you so much. To appreciate kila mtu ambaye, na ni vizuri maana nimeona wengine hata waangalie screen. That is very beautiful. Siku hiyo ingine tutazima zote, tuseme hata tumefunga macho, si ndio? Tuone nani hatajua. Kwa hivyo enda ujifundishe, nikikuja hiyo siku ingine tutafunga macho na tuzime screen, tuseme tu. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa asubuhi njema, siku nyingine ambayo umetupatia, na tunapozidi katika ibada hii Bwana, tunakuinua kwa wema wako, maana tukiwaona watoto hawa tunajua ni baraka ambazo umetupea kama kanisa na ushirika ambao Bwana umetufanya wa KCC. Tunawainua katika kiti chako cha enzi, tukiwanenea baraka, tukijua wewe upendo wako kwao ni mwingi, na ndio maana umetubarikisha na watoto hawa ili tuzidi kuwaandaa kwa ajili ya huduma iliyo mbele yao. Tunakuomba Bwana uwalinde, uwabariki na afya njema, uwapee akili ambao inashika mambo ikifundishwa. Na Bwana tunakusihi pia nasi tukawa mfano ulio mwema kwa watoto wetu. Tunawaombea kwa vile tunajua wengine ni wadogo kiasi ya kutojua yale ambayo yanaendelea. Tunashukuru kwa sababu umepea wazazi wao uwezo wa kuwaelewa, na tunashukuru Bwana kwa hili, ili wakazidi kupewa upendo ambao wanahitaji, ili Bwana wakaweze kuwaamini wazazi wao, wakazidi kutunzwa vyema kwa sababu ya upendo wako mkuu kwao. Wale wengine ni watu ambao wanaenda shuleni, pia na wao tunawanenea baraka zako wakitoka nyumbani, wakiwa shuleni, wakiwa barabarani na hata kanisani. Bwana, walinde watoto wetu, uwaondolee majanga, wasije wakajipata katika hali iliyo tete kwao. Na kwa hivyo Bwana, tunaomba baraka zako, wakakua wakiongezeka kwa kipimo na hata kwa akili, ili Bwana na wao wakawe watu wa kumakinika katika maisha ya sasa na ya baadaye, wasije wakakosa yaliyo muhimu katika maisha yao. Katika kukua kwao Bwana wanahitaji upendo, katika kukua kwao wanahitaji kuelekezwa. Na kwa hivyo sisi kama kanisa tunaomba Bwana utupatie moyo wa kuwakaribisha na kuwaelekeza, moyo wa kuwatunza, moyo wa kuwaombea watoto hao. Tusaidie katika kila hali, Na ndio maana tunaombea afya iliyo njema. Ndio maana tunaombea upendo nyumbani, ili penye wanakaa watoto hawa kukakuwe na kueleanwa na mambo yaliyo mema, ili wakiyashika yale ambao nasi tunayatenda, isikakuwe kuna siku tutaona aibu. Na kwa hivyo Bwana, tunaomba kwa ajili ya walimu ambao wanasomesha watoto hawa wanapoanza kuwa nao katika klasi zao, twaomba Bwana wema wako kwa walimu hawa, upendo wako ukawe mwingi kwao, ili wapende watoto na wakamilike katika hali ya mafundisho. Wote walimu na wazazi na sote washirika wa kanisa hili, twaomba kupendwa nawe kwa ajili ya kuwaongoza na kuelekeza watoto hawa, kwa vile tunajua kuna huduma imewaitia. Tuwabariki sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuende kwa classes. Amen. Bwana asifiwe. Katika maombi nimesema hivi viwe za kutumika katika, mnaweza keti. Nimesema zikatumika katika kanisa hili ama pahala pengine nje ambapo wazee wa kanisa si PCMF wanaweza onelea zikatumike. Tunaelewana? Tunaweza kuwa na ibada nje huko, wazee wakisikia tunaweza enda tutumie hapo, ni sawa. Lakini PCMF usikabebe, hii ni zetu. Tukiziteua ni za kanisa. Tumeelewana? Mbona hizo twagulile. Ni mwagulile no ni cia muro ni cia kani? No, mkisikia mnataka kwenda pahali ibada iko nje crusade ama mnaenda pahala, wazee watawapea ruhusa mkatumie, lakini si kwa siasa. Kama MP anakuja atafutiwe ya MP. Sawa sawa. Lakini kama ni ibada inaongozwa na kanisa zinaweza, lakini wazee hawa wakiketi watapeana hiyo ruhusa. Sisi tumeelewana. Na hata wamama washike hivyo, na hata youth washike hivyo. Mali ya kanisa wazee ndio wanapeana ruhusa kama inatoka nje ya kanisa. Kama ni mtu ako na pre-wedding hizi hapana. Mkitaka kuweka hii kama ni PCMF ni mtu yetu, uliza wazee watawapea, haina shida. Lakini kama itatoka kwa ile fence, lazima ikuwe na ruhusa ya wazee. Hiyo ni mbaya. Mambo hiyo ndio inatufanya tukue sisi vile tuko, si ndio? Ndio unaona kuna jacket hapo ya maroon. Kuna mwingine ako na ya kwaya. Hizo ndio zinasema sisi ni nani. Kwa hivyo thank you so much. Sasa mtaweka hapa muwapatie sasa wale ambao ni PCMF na bahasha yenu.
4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15. Nitasoma. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongoza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa nyinyi, nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikilia bahari. Wamisri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akawaweka giza kati ya nyinyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nayo macho yenu yaliyoyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao, nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu Akainuka akapigana na Israeli. Tena akatuma watu wakamuita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwabarikia nyinyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Nanyi mliuvuka Yordani mkafika Yeriko, nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi. Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mgirgashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Nikatuma wavu mbele ya yenu waliowafukuza mbele yenu hao mfalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa nyinyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, na nyi mmekaa humo. Mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni ni msioipanda. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa ukweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivyo leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mtakatifu 14 mstari kuanzia 16 hadi 24. Luka Mtakatifu 14 mstari 16 hadi 24. Kama mko tayari na tusome. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, shati niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. 23 Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. 24 na ndiyo ya mwisho. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakaye ioja karamu yangu. Bwana abariki neno lake.
Mhubiri Tenzi za Rohoni namba 46 tukiongozwa na kwaya.
Toe mikono nayo ifanye upendavyo, twae Moyo wangu twae kabisa nafsi niwe wako hasi. Twaimba imani iliyo kuu kwetu kwamba Bwana ulituumba kwa ajili ya huduma na kutumika kwako. Ndio maana tumeimba Bwana utwae kila kitu ndani yetu, pia nasi na upendo wetu, nguvu zetu, ili Bwana tukatumike. Na tunapoketi ili Bwana tuweze kusemezana hili neno, Bwana tupee uwepo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kulielewa, na leo hii ikawe siku yetu ya baraka. Sema nasi kwa vile Bwana tunasikiza, na ni katika jina la Kristo tunaomba pia na kuabudu. Amina. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wema na nataraji kwamba mko salama. Bwana amezidi kutulinda na kutushikilia, kwa vile Bwana ni Mungu mwema. Najua tuko na siku kama a number of Sundays hatujakuwa pamoja, lakini bado najua na nimekuwa nikifuatilia tunaendelea vyema. Leo ni siku iliyo muhimu sana ya Nendeni Sunday. Nendeni ni jina ambalo kwetu kama wana Presbyterian linatumika kusema tuenende, tukatende ama tukafikie wengine, tukawaambia habari iliyo njema ya Yesu Kristo. Na kanisa hutupatia hii weekend, hii wiki ili tuweze kujikumbusha kwamba tumo katika hali ya mission, ama tumekuja katika hali ya kufikia wengine. Wewe na mimi tuko na jukumu moja tu duniani humu, kuambia, umfikie mwenzako umwambie habari iliyo njema. Bwana asifiwe. Habari njema ya Yesu Kristo. Hiyo ndio huduma iliyo kuu ya Nendeni. Lakini neno kazi ya kufikia waja wake sio ya wiki moja tu. Kanisa lote, sisi wote ni watu ambao tunahusika katika kikundi cha evangelism. All of us, sisi ni members wa hilo kikundi, kwa sababu sote ambao tuna mwito na sote ambao tumekuja katika kanisa, sote tunakuja kuhudumu katika mwito ulio mwema. Maisha yetu duniani humu yamejawa na uchaguzi ambao tunafanya ama maamuzi ambao tunafanya, the choices you do. Kila siku kuna maamuzi sote hufanya. Leo ili uje kanisa ulifanya uamuzi tu ukaamua uje kanisa, ama sivyo? Au kusukumwa au kujipata hapa, uliamua tu. Na niko sure pia uliamua ile nguo utavaa, ukakaa, ukachagua yenye umevaa, Ukaamua kile utakula asubuhi. Mambo yote ni maamuzi katika maisha ya mwanadamu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa zile utalala, je, utaamka saa ngapi? Utafanya nini mwanzo? Utaoga saa ngapi? Unaoga ama uogi? Hayo ni maamuzi ambayo kila mmoja wetu lazima tuweze kuamua katika maisha. Kwa hivyo maisha yamejawa na maamuzi. Ambia mwenzako maisha ni maamuzi. Lazima uwe unaamua. Ukiamua waingi matatu hii, si unaiacha ipite ungoje ingine. Na ukiamua wewe ukunywi chai saa hizi, utakunywa jioni. Ukiamua unataka kukula, ni maamuzi ambayo lazima tufanye. Lakini ile maamuzi muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu unaweza fanya ni maamuzi ya kutumika katika Kristo. Kwa sababu ni maamuzi ambayo yako na zawadi ambayo inapeanwa. Ni maamuzi ambayo yana malipo na ni yaliyo na malipo makuu. Katika kitabu cha Yoshua, Yeshua wakati alikaribia mwisho wa huduma yake. Kumbuka alipewa huduma wakati Musa alipumzika. Na Musa kabla hajaenda na yeye akawakumbusha Waisraeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Ukienda pale 8, aliwaambia kwenye mnaenda ni kuzuri, kuna kila kitu, lakini mkifika kule mfanye maamuzi yaliyo muhimu, msije mkambadilisha Mungu mlio naye ambaye amemutembeza katika jangwa, akawatoa kutoka utumwa, akawafikisha kwenye muko. Kwa sababu kwenye munaenda aliambia babu zenu, akaambia Ibrahimu, Akawaambia Isaka, hao wote, na sasa sisi ndio tunaenda kufika kule. Akawaambia tafadhali mkifika kule msije mkasahau. Na sasa maana alikuweko wakiambiwa haya, na yeye amefika mwisho ako karibu na mwisho wa huduma yake. Ndiye aliita viongozi wote wa Israeli, akawaita akawaambia mketi chini katika pale Shekemu. Akawaambia tukiwa hapa nataka kuwakumbusha safari ambayo mmeitembea na yale ambayo Mungu amewatendea. Mungu amekuwa mwaminifu katika utendaji wake, katika yale ambayo aliwaambia, amewaahidi, ametimiza yote. Sasa lilobaki, tunapoingia kwenye tunaenda kukula, kwenye tunaenda kuingia kwa nyumba ambazo hatujajenga, tunaenda kushika mashamba ambayo si yetu. Tukifika kule, na sasa ni wakati wenu kuamua. Ambia mwenzako ni maamuzi sasa. Waliambiwa waamue nini? Waliambiwa kuna miungu ambayo mababu zetu walikuwa naomba huko. Miungu ya jua, miungu ya bahari, miungu ambaye si miungu. Lakini akawaambia muone inafaa basi, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Bwana asifiwe. Akawaambia wachague. Leo tunaongea juu ya mada enendeni mkahudumu, go and serve. Alhamisi ambayo imepita hii wiki, kula katika ibada yetu ya kati ya wiki, tulikuwa tunaongea juu ya kuhudumu ukiwa bado unaendelea na safari yako, serving as you walk around, as you are going along your journey. Ukienenda unaenenda ukiwa na hudumu. Swali ni unahudumu aje ukiwa unaendelea? Maana kuhudumu ni mwito ambao lazima tukue nao. Ni uamuzi, unaamua kuhudumu, unaamua kuwa mtumishi na unatumika katika huduma iliyo, kwa sababu inaanza na mwito ambao tumepewa. Cha kwanza ni vizuri ujue kwamba huduma inaanza kwa kumpokea Kristo, kwa sababu hawezi hudumu huduma ya mtu ambaye hujui. Hawezi ukienda tuambia sasa tumchague Samia Suluhu Hassan yule wa Tanzania saa hii ndio wako kwa uchaguzi. Hawezi niambia maana mimi na yeye hakuna ushirika tulionao, si ndio? Hawezi niambia nichague Museveni maana na yeye ndiye anachagulia kwao, maana hatuna ushirika yoyote na yeye, mimi si Muganda na sina kula zao, siwezi. Lakini ukiniambia mambo ya huku kwetu nitaelewa, kwa sababu mimi ni mhusika mkuu, mimi ni mwana Kenya na niko hapa. Na ni vizuri ujue kwa nini ukiwa na Yesu utaiweza huduma hii. Wale tulikuwa nao, nilikuwa naonyesha mfano. Hii ni ngozi ambayo imefunika, ni mfuko ambao umefunika simu. Inakuanga na chombo hapa ambacho kina nguvu ya kushikilia ama ya kuvuta. Ina mvuto, magnetic power. Hii magnetic power ukiiwekelea pahala kuna chuma inabeba, inashika, si ndio? Inabeba. Hata ukiwekelea shilingi hapa, nikiwekelea itainuka naye, kwa sababu hii ngozi ndani yake kuna kitu iko na mvuto, inavuta, ina nguvu. Tunaelewana hapo? Kwa sababu ya kile kiko ndani yake kwa hii ngozi, ndio sababu inaweza shikilia. Na wale ambao na wao wako na Yesu ndani yao, hivyo ndivyo Yesu hufanya. Huduma ikuangi ya msukumo tu, I mean si ya kujisukumia, ni ile ambayo wenyewe inahudumu. Na wale walikuwa hapa niliwaambia wamama wanaelewa hili kuliko. Kwa sababu kuna wakati niliona pahala, nilikumbuka hiyo nilikuwa tunafanya hizi kazi zangu za kanisa, mzee anakuja anapiga kelele. Ati bibi yangu anabeba shati yangu, vest yake ile haijafuliwa. Tanakaa kinusa. Kumbe mama ni mjamzito na kuna kile uzito wake unaitisha. Mwingine anaitishwa peremende, mwingine anaitishwa kula mchanga, mwingine anaitishwa muziki. Si nyinyi mnajua kila mtu anaitishanga. Wale wanakula mpaka udongo, hawakuli kwa sababu ya utamu yake, lakini kuna kile kinaitisha. Wale ambao wananusha hiyo nguo, wengine chapati, wanaitisha kwa sababu kuna kile kiko ndani yake. Sasa huduma yetu si kwa sababu hivi tu, ni kwa sababu aliye ndani yetu ndiye ambaye anaitisha huduma hii. Sijui kama tunaelewana. The Jesus in us. Na kwa sababu hiyo maisha haya yanakuwa sasa ndio maisha yetu. Si kitu ya kujiwekelea, ni maisha yetu, kwa sababu hicho ndicho tuko. Hivi ndivyo tuko.
Kwa sababu tunabeba Yesu ndani yetu, tunafanya hivyo. Nakumbuka dada yangu alipokwenda Kiganjo 1993, alienda 92 hapo mwisho mwisho, tulipomaliza shule yeye akaenda, mimi nikabaki. Kuna wakati alikuja ile inaitangwa half midterm yao. Sasa kumbe akikuja amebadilika, si mtu tena, si vile nilikuwa namjua. Tukitembea vile tunatembeanga kwa barabara, yeye mikono yake kumbe inaenda hivi. Kamuuliza ni nini? Akaniambia unajua nasahau. Sasa ilibidi aweke mikono kwa mfuko ama arudishe mikono juu. Kwa sababu kile kimewekwa ndani yake, the discipline that has been put inside her. Sasa hii imekuwa ni ndio maisha sasa. It is a living, it is a style. Actually asubuhi sana nilisoma askari mmoja wa GSU akieleza kile wanapitia katika GSU. Anasema wiki za kwanza mbili za kutolewa uraia, uwekwe usikari. Uanze kufikiria kama askari, uanze kukubali kama askari, utolewe uraia wa kuonea watu huruma, uondolewe hiyo, ubaki sasa umekaushwa kiaskari. Kukausha jinsi ya kupaka viatu rangi, jinsi ya kutandika vitanda, ya kutembea nini. Mpaka hata baada ya hiyo miaka yote wamemaliza, bado leo hii uraia haijarudi. Kwa sababu nini iko ndani? Kuna usukari ambayo ilisukumiwa ndani. Sasa wewe ukiwa na Yesu, kuna kitu imesukumwa ndani yako inaitwa utumishi. Huduma uliyopewa. So it becomes a lifestyle. Ni namna ya kuishi. Sasa si kitu unatafutilia, si kitu inaachwa nyumbani ati umesahau uliacha huduma nyumbani unaendea. Pahali popote ulipo, hapo huduma iko. Na ndio Yoshua anaambia hawa, chagueni sasa kama mnaendelea na hii huduma ya huyu Mungu ama mnaenda kubadilisha. Tena mwingine naye akatengeneza karamu yake nzuri banquet. Akaita wale watu walikuwa natajika, watu tajika, watu masu, wakakataa kwa sababu mwingine ameoana, mwingine amenunua ng'ombe za kulima, mwingine ameanza kabiashara, mwingine anaenda kutembelea sijui wote wako na getate, watu wakakataa. Sasa ikabidi aite kila mtu kwa njia, kuja tukule, kuja tukule, kuja tukule. Acha niwaambie hivi, sote ambao tuko katika huduma hii tunahitaji vitu viwili za huduma ili likafanyike. Maandiko yanatuambia pahala kwamba kuna mtu ambaye alichapwa na wakora, na watu wakipita pita, kwanza wachungaji na makuhani walimuacha pale amelala, lakini kwa kuja Msamaria mwema akamuona, akampeleka akatibiwa. Siku na pale kumeandikwa hivyo. Huduma lazima ukuwe na macho ya kuona haja iliyoko. You must have eyes to see the need. Bwana asifiwe. Ukaangalie mtu uone kuteseka kwake ili moyo wako ukaguzwe. Kwanza ukuwe na macho yanayoona haja. Kuna macho hayaoni. Nimeona siku hizi hata watu wakifanya mambo, mtu anapata ajali, unaona badala mtu msaidie mpeleke hospitali, watu wanaanza kuchukua video ili ashare kwa TikTok. Unashindwa kweli, macho inaona picha badala ya kuona huduma iliyoko. Kuna wengine wanakuja wanaingia kwa mifuko kwanza, wapole. Juzi kakagari ketu nyumbani, mke wangu alianguka na gari. Sasa ikaingia kwa mtu. Aliponipigia simu nilikuwa huku, sasa singeweza kumsaidia. Nikatafuta mtu aende akalishe pale. Huyu akaniambia sasa hii ikiachwa hapa utakuta imeporwa yote. Maana ilikuwa imeharibika kabisa. Sasa ilibidi akalishe pale, maana anakuja unaona na watu wanakuta kuna mtu anajaribu kutoa redio na bado akukalisha ako hapo. Yeye badala ya kuona hawa wako hapo wameguzwa, yeye anaona redio ndiyo anaona. Mpaka simu zingine ilipotelea hapo, viatu kiatu moja imepotea, maana kuna badala ya kuona haja iliyoko ya kusaidia, mwingine ameona nafasi yake. Ndio makuhani walipitia hapo wakaona, wakakumbuka leo ni siku ya ibada, wanakimbia ibada badala ya kusaidia mtu ambaye amepigwa. Lakini Msamaria ambaye hata hajui dini ni nini, ndiye aliangalia mtu akamuona kama mtu, akaona haja yake. La kwanza, macho ambayo yanaona haja. Bwana asifiwe. La pili, unahitaji moyo unao huruma. A heart that feels. Kuna watu wana roho mawe. Hakuna kitu anaona. Hivi hata ukikuta mlevi, wewe unaona tu mtu ambaye anajienjoy. Unaona anaanguka tu na wewe unajienjoy pia na wewe. Na kavi unachukua ili uambie watu, already manenos.
Si unaonanga watu wakifanya hivyo? Ni mtu tu ako hapa pengine na shughuli zake, mwingine ameumia, mwingine anaomba msaada, anakuambia haki watu wamechapa huku. Sasa badala ya uwe na moyo wa huruma, wewe hauoni kile. Na maandiko inatuambia hapa vizuri, kila pahali ulipo, kama wewe una mwana ndani yako, una huduma. Na niwaambieni, huduma is not about the ability, si uwezo ulionao, lakini swali unapatikana. It's availability. Bwana asifiwe. Huduma si uwezo ulionao, huduma ni kupatikana. Kwa sababu huduma ambayo unaitiwa si huduma iliyo ghali. Hii si huduma ambayo inauliza wewe umekuja na nini, si huduma inakuuliza wewe umesoma mpaka wapi. Ni kwamba kwa sababu kuna mtu hapa anahitaji tu mtu amsalimie, amuulize uko salama, hivyo tu moyo wake upone. Kwani kuuliza mtu umelala aje ni pesa ngapi? Inagharimu uwe na digrii? Na si lazima uwe umeoa ama umeolewa. Na si hata lazima uwe wewe ni wa ni umuulize tu habari yako mama, uko umeamkia uko salama. Unakuta mtu analia, baadaye umuulize ni nini mbaya ndugu yangu, nikusaidiaje? Sasa wewe unaanza kuongea, sasa siku hizi watu wamechapa, watu wameenda wamekuwa vichwa mbaya. Na hujui ni kichwa mbaya ama ni kichwa imeharibiwa. Huduma tulionayo kusalimia mtu inakugharimu pesa ngapi? Kusaidia mtu kusukuma kwa mkokoteni ni pesa ngapi? Huduma zetu na hudumu, ndugu zangu, dada zangu, kuuliza huyo mtu ambaye mnakaa na yeye kwa hapo mwenye mnakaa, umeamuka vyema, uenda vizuri, shinda vizuri, aina pengine huyo mtu ametoka kwa nyumba na makasiriko. Ukimwambia nakutakia siku njema, umebadilisha moyo wake. Kristo maandiko anasema kama umejawa na wema huu wa Bwana, huduma si kitu ya kusukumiwa, imo ndani yako. Si tunaimbanga hapa kwa kweli Yesu athiaga ekaga. Kwa nini? Kwa sababu huduma kwa Yesu si kitu inasahaulika kwa nyumba. Ni kitu anabeba moyoni mwake na katika huduma yake, kwa akili zake, kwa mwili wake. Wewe umeumbwa wa kuhudumu, si wa kuhudumiwa. Hebu ambia mwenzako, wewe umeumbwa wa kuhudumu. Unajua wengine tunakaa tukingojea tu tuhudumiwe. Wewe ndiye mwenye kuhudumu na Bwana akusaidie kujua hivyo. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo lazima tujue kwa sababu Mungu ametupea hii jukumu, kwa sababu huduma tunayo iko na mambo matatu ya muhimu ambayo inatuletea. La kwanza, kwa kizungu tunasema it brings fulfillment. Unapoenda uhudumie mtu inakufanya usikie kutosheleka tu. Sijui kama unasikianga hivyo. Si kwamba utachoka, si kwamba masaa yako haitumiki, lakini kuna kutosheleka unasikia kwa moyo wako. Mtu akija kwa ofisi yangu amesukumwa na mambo, anakuja tunaongea, unasikia mtu anakuambia mchungaji, asante umenisaidia. Hata kama nimechoka akili kufika hapo, Mungu huanga navuta kiti nalala, naambia Mungu asante, nalala. Ukikuja unikuta kwa ofisi nimelala kwa kiti hapo, ujue kuna kitu nimepitia kimenichukua nguvu zangu. Kuna wakati nafika hata nikimalizana na wale nimeona, narudisha curtain, naambia secretary mtu mwingine asikuje. Naenda na kanyaga kwa mashini kako hapo, alafu nakaa nisikie kama moyo wangu utapata nguvu tena. Si kwamba uchoki, utachoka, lakini na wewe unasikia kweli nimetimilika kwa sababu niliyofanya nime. Bwana asifiwe. Kuna juzi tulikuwa toka town na my brother. Kuna wakati tunaendanga town huko mguu, tunatoka tu Buru tunaenda mguu mpaka town na tunarudi mguu tu. Tunasema acha leo tupige kiatu. Yeye ni askari, kwa hivyo wewe kutembea kwa sawa. Anatembeanga usiku mzima yeye kwa kasi. Lakini sasa mimi najiwekelea tu. Maana nilikuwa natamani kuwa askari, nasema acha leo nisikie uskari inakaaje. Tunatembea, lakini saa nyingine tukikuja tunakutana mtu wa mkokoteni, unaona huyu mtu tu anataka kuomba msaada lakini hawezi. Namshikilia, namwekelea mkono, tunamsaidia. Tunamaliza ananiambia asante. Hiyo tu inatosha kwangu. Sihitaji anigawie kila anaenda kutafuta. Lakini kuona nimemshikilia na yeye amepanda mlima. Kwa sababu na mimi nimeshaikuwa na gari na wengine wakaniwekelea mkono na hawakunilipisha. Hiyo tu inanitosha. Umechoka ndio, lakini kwa moyo wako unasikia nimetumika vizuri na nimeridhika. Fulfillment. Bwana asifiwe. Wakati unaenda unatembelea mtu mgonjwa hospitali, mnaomba na yeye, hata hivyo tu, hakuna kitu mpelekea. Ukitoka unasikia ngaji. Yeah, unasikia kweli mimi Mungu tu kweli, hata unajua moyo wangu nimefurahi na nimefanya yangu.
Unasikia unamhurumia pia. Fulfillment. La pili, hilo jambo linafanya kwamba wewe ukatimie sababu yako kuwa hai kama mwanadamu. You serve your purpose as a human being. Mungu alikuweka huku kwa huduma. Tunasemanga the chief end of man is to glorify God. Hakuna lingine limeweka duniani hii isipokuwa kuletea Mungu utukufu. Sijui kama tunaelewana. Kuoa na kuolewa, hiyo ni huduma, hiyo shukuru Mungu, lakini katika hiyo ndoa na hiyo umeingia, lazima uletee Mungu utukufu. Kuwa mchungaji katika huduma yangu, cha muhimu ni kuletea Mungu utukufu. Kuwa mzee wa kanisa ni utukufu. Kuwa mama na kitambaa PCMF, si nguo na si kitambaa, lakini uletee Mungu nini? Utukufu. Kwa kabiashara kako kwenye unarauka pale, mwenye ameajiriwa, umebarikiwa na huduma, umeajiriwa, hiyo huduma lazima iletee Mungu utukufu. That's the purpose. You are living the purpose. Service gives direction to our life. Huduma inapea maisha yetu mwelekeo. Ndio unaona nikiwa hapa mimi nilipea hiyo mwelekeo. Mwenyewe mwingine hapa Agnes naye amepewa mwelekeo. Unaenda unamwambia nasikia hapa ama naambia hapa nimeandikiwa, anakuambia anasoma mwandiko ya daktari. Unajua daktari bwana anaandikanga ili tusijue. Yeye anauona anakuandikia meza mbili asubuhi na meza jioni. Una meza unasema umeona. Amehudumu aje hajahudumu? Amehudumu. Ndugu yangu pale na yeye uko hapa na una haraka yako na kuna njamu, unamwambia uko wapi unibebe. Unapanda hapa naye anakukimbiza na kamboda. Amehudumu aje amehudumu? Hiyo huduma pia iletee Mungu utukufu wake. Bwana asifiwe. Wewe unashuka nywele, iletee Mungu nini? Nikikuja hapo unioshe miguu na unipake sijui nini mnapaka kwa vidole na kuosha macho, ingine mnaoshanga na mchanga. Si ndio? Nilienda siku nyingine niliambiwa kuja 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 uoshwe uso. Na mimi na ile kihembele nikaenda niushwe. Sikuwa najua ni mchanga. Sasa hata nilikuwa nafikiri nitatoka na damu kwa uso. Lakini Mungu ni mwema, nilitoka nikaa kama nimeanza kuwa mweupe kidogo. Hata nitarudi tu ni vile sijaona wa kulipa tena. Unajua mambo mengine wanaume hatulipangi, tunalipiwa. So ukienda uniite. Sio ni huduma pia. Kwa sababu huyo mtu anakuja unamsugua hivyo, anatoka akiwa mzuri, anasikia hata hiyo nywele, anatokea mbele ya mtu anakwenda kufanya. You are bringing glory to God. Bwana asifiwe. Ni huduma ambayo mtu ametuitia. Na la tatu ni huduma ambayo iko na malipo yaliyo mema. Haikupei tu mwelekeo kwa maisha, lakini bado iko na malipo yaliyo mema. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako huduma ni njema. Haikuachi ukiwa tu bure, si ndio? Inakupea nini? Kwanza tunasema inakupea kutosheleka kwa maisha, unasikia umefanya vizuri. La pili, inakufanya wewe katika huduma hii ukaishi kwa sababu ile kuleta the purpose unaita, na mwisho wake kuna malipo yaliyo mema. Na kwa hivyo ni vizuri tukajua basi kama hivyo ndivyo imani yetu iko, tukihudumu tukahudumu tukijua kwamba Mungu ametuita sisi wote katika hali yetu, tusikakuwe na visababu kama hizi za hawa walisema mwingine ameoa, mwingine sijui wanaenda biashara, wamenunua ng'ombe. Imagine mtu amepika na anataka muje mkule, alafu unamwambia umenunua ng'ombe. Sijui hawa watu walikuwa wafikiri atafanya aje. Lakini wengine wetu tuko very busy. Tukisema sasa hii tukahubiri na hapa, taanza kuwa busy. Na ukimfuata hiyo busy yake, utamkuta tu ameketi pale wanapiga ngumzo tu pole pole. Mungu anatuhitaji katika huduma yake, tukashiriki katika huduma hii, maana ni huduma iliyo kuu, ni kwa sababu iko na mambo ambayo tunaenda kubarikiwa nayo. Na ukibarikiwa na hayo, hii huduma inahitaji mambo matatu. Haya nimalizie mimi. Mambo mangapi? Telo sio kimaono no matatu. La kwanza inahitaji what kizungu inaita commitment. Commitment na Kiswahili ndio nini? Kujitolea. Ai, ni kujitolea. Maana kujikakamua. Haya, wacha tujitolee. Hiyo ingine utaniambia nayo ni nini? Ni kujitolea. Kujitolea si kwa sababu hauna mambo mengine ambayo unahusika nayo. Hauko hapa leo kwa sababu haukuwa na usingizi ya kulala. Hauko hapa kwa sababu haukuna pahali wengine wenu wangekuwa wamefungua tunduka yao na wanauza, si ndio? Hata ungeenda kutembelea mtu.
Pengine leo tu ndio hata ungekaa unyoroshe miguu kwa sababu kesho ni kazi. Ni kujitolea. Ambia mwenzako ni kujitolea. Huduma hii inahitaji kujitolea. Bwana asifiwe. Na kujitolea si kusema haiko na gharama, iko na gharama. Kwa sababu lazima kuna kitu uliacha ili upatikane. Ili tuende mission pahali kuna pesa inatumika. Commitment is very key. Number 2, kuna sacrifice. Hiyo ndio ni kujifanya nini? Sasa hii kama hiyo ilikuwa kujipeana, hiyo nayo inaitwa nini? Kujinyima, eh? Kujitoa au kujituma. Kujitoa, kujituma, kujipeleka. Now sacrifice ni pale inakugharimu kitu. Maana si rahisi. Unaona pale unakaa, niende nisiende, niache nisiache, nipokee nisipokee. Sacrifice. Yesu mwenyewe ilibidi aache mbingu aje. Wacha niwaambie, si kitu rahisi. Kwa sababu chenye kwa kujipea huko unajipea pengine uachwe bila. Katika hii huduma saa nyingine unapeana kale kasukari tulikuwa naye. Sijui kama kuna mtu anakuja na kuongeleshanga, unaona hata afadhali mimi wacha tu nitavumilia, nilikula asubuhi. Unaona tu upeane kile uko nacho. Makosa ni vile wakora ndio wengi katika hii dunia. Wengine wanakujanga ofisi na kupea kastole. Kama juzi kuna mmoja alikuja hapa akanipea kastole, ati sijui anatomea sijui Egerton. Wanua wapi, ni mbali na huku Kambani. Tukaanza kufikiria kumsaidia, lakini nikashindwa. Huyu mtu anapigiwa simu anazima. Ameketi kwa kiti hapa, anapigiwa simu anazima. Ai, kitu moja kaniambia hapana. Anatafutwa na lazima hataki kuongea nikiwa hapa. Nikamwambia kwa nini lazima simu? Itanisumbua. Nikamuuliza mbona ukuje jioni wakati watu wameenda nyumbani? Nikamwambia mchungaji kazi yake kubwa ni kuomba, wala wanasaidiananga hivyo msaada wanataka walienda nyumbani. Nikamwambia fanya hivi, enda utakuja kesho asubuhi. Akaenda kurudi. Last week nikapatana na one member nikienda kumfungulia nyumba pahali, kumbarikia kazi pahali na huko. Akanipea hiyo story ya huyo mtu bila alikuja kwake hiyo masaa akifunga. Tinipee kazi, unajua kwetu ni Ukambani, mimi ni mwanafunzi Egerton. Kamwambia I hope hakumpea kitu. Akamwambia mimi story alinipatia ni nzuri, nikampea. Kamwambia huyu alikuwa kwa ofisi na hiyo kastori yake anazurura na hiyo kastori yake. Sasa huyu akakimya, nikaona ameanza kushikia huruma ya hiyo 2,000 imeenda. Hawa wanaharibia wale ambao wako na shida ya ukweli. Wengine wanapiga usiku. Kama mwingine hapa alinipigia usiku, nilimwambia hapa, mimi ni memba wako. Kamuuliza wa district gani? Na akaniambia district elder yako. Sasa aliposema jina ya elder nikajua hakuna elder kama huyo kwangu. Lakini district akaniambia, nikapigia elder Tabitha, maana aliniambia wa district yake number 1. Na ni usiku saa 9 napigia bibi ya wenyewe, maana sasa hapa kuna mtu ako hospitali na anakufa. Ili tuombee, tupee pesa aende apigwe picha. Tabitha akaniambia hiyo jina hakuna kwangu kwa district, wachana naye. Kamwambia unipigie mchana tukutane kwa ofisi, naingia kwa ofisi. Hata leo hajawahi fika. Sasa hawa wanaharibia wale wako na shida ya ukwe. Sacrifice ni pale unapeana kile uko nacho ukiamini Mungu tu kwa wema wake. Na acheni niwaambie ndugu zangu, katika baraka ambazo umebarikiwa na Mungu, baraka moja umebarikiwa nayo ni ya kubariki wengine. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 verse 1 to 3, Genesis chapter 1, chapter 15, no, chapter 12 verse 1 to 3, when Abraham was blessed, Ibrahim alipobarikiwa aliambiwa na wewe unaenda kuwa baraka kwa wengi. Kwa hivyo wewe unatumika na Mungu kubeba baraka za wengine. Hebu ambia mwenzako hivyo, umetumika na Mungu kubeba baraka za, usije ukakaukia hapo na baraka za wenyewe. Na mimi pia nimesumbuka na hiyo, sikudanganyi, sikuwa nashika. Sasa mimi nilioa mke ambaye yeye anaelewa, mimi sielewi. Na mimi ni mchungaji. Yeye akawa amebarikiwa kupeana, na mimi ni ile ukinipea hiyo naweka, kwa sababu sijui nitapata ingine lini. Siku nyingine wako kama mimi. Maana sisi kulelewa kwetu tulikulia pahali, mimi ndio first born, kwa hivyo unaelewa hiyo kashida pale kalitoka. Haujui mtapata chakula kingine lini, ama hiyo hujui itapatikana hiyo kanyama lini, eh? Hawezi pea mtu. Na yeye kwenye amezaliwa, yeye ndiye kama nao ndiye last born, kwa sababu mwenye alikuwa mdogo aliondokea. Na wale wakubwa kuliko wako na watoto wakubwa kuliko yeye. Kwa hivyo yeye akiwa shule anatembelewa na huyu, anatembelewa na mwingine. So kupeana kwake haikuwa ngumu. Sasa wacha tujipata kwa nyumba moja ati ni mke na mume.
Mmoja anapeana, mwingine anakataa ipeanwe. Unaona vita kwa nyumba. Tukasumbuana. Naona kama ashiki. Maana sasa anapeana hii kaunga kamoja kasukari, sisi tutapata, nitapata ingine lini? Wacha niwaambie, Bwana anakubariki ili ukawe baraka kwa wengine. Sasa mke wangu alielewa, mimi nilichukua muda. Tukakosana mpaka nikaelewa yeye akipeana unga ya kilo 1 analetewa 2 jioni. Nikarealize mimi ndio sijui mchezo inaendanga aje. Badala ya kupiga kelele, lakini bado ilikuwa inaniuma. Siku ya mwisho ni wakati mmoja tuliletewa, ilikuwa 205, tukaletewa Christmas na mzee mmoja alikuwa anatoka Karatina. Katuletea vitu na katoni kubwa, tukaona, nikahesabu haraka haraka, nikaona sasa budget ya mwezi mzima mpaka mwisho wa Januari hakuna kitu tunanunua. Sasa tunaporudi kazi na yeye akaniambia tunaachia mama. Zote tabu na yeye ameamua tupee nani? Nikaona kama ashikanishi. Mimi already naona budget imekuwa rahisi kwangu na yeye sasa ananihesabia ingine. Na sasa kwa sababu hata ni mama yangu anaachiwa, sasa nguvu sina ya kukataa. Naona apewe lakini naona ngumu ya mfuko. Lakini kawacha akasema sawa tu. Shingo upa. Lakini tulipokaribia na Chuka kwenye tunakaa, nikasikia kasimu, mchungaji uko wapi? Na ile ugumu yangu, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko pale, niko it is almost 2 to 3 kilometers kufika Chuka town. Kaniambia upitie hapa kuna message yako. Kwenda tulikuta kikatoni kubwa kuliko ile. Kila kitu tuliacha nyumbani ilikuwa ndapo hapa. Sasa nikaangalia nikashindwa ukweli. Si ugumu wa moyo ni mbaya. Si ujinga nayo. Maana najifanya mgumu na kataa nayo. Nilikuwa nimepiga hesabu ya mwezi mmoja, sasa hesabu iliyoko ni ya miezi. Sasa mke wangu akaniangalia hivi, nikaangalia chini, akaona tu aibu imeingia, achana na mimi. Kwa sababu katika huduma tunapomwachia mzazi, kwangu it was too much. Lakini kumbe Mungu alitumia mwenye amekuja kutubariki ili zipitie kwetu na yeye mama abarikiwe. Sijui kama tunaelewana. Ni mtu amekuja, si hata mimi nimenunua hata uchungu sijui ilikuwa nini. Lakini nimeletewa na mtu ikifikia mama na yeye hata hiyo mwezi na yeye akae vizuri. Na tulipoacha kata sio my wife, sio mimi. Tukiwa kwa njia tunaitiwa ingi. Hebu niwaambieni, unapokataa kuhudumu unajifungia hata huduma kwako wewe mwenyewe. Kuna vyenye Mungu anataka ukubariki wewe, lakini na wewe kwa sababu ya ugumu wako unajinyima hata wewe mwenyewe. Sijui kama tunaelewana hivi. Kuna wakati nilipea hadithi kingine ni pale nilitoka Banana, wala najua Banana mguu mpaka head office. Sikuwa na kitu, nilikuwa nimebakisha 50 tu na hatuna kitu ya kula. Nilikuwa naenda kuona mzee sasa alikuwa anafanya head office, PC head office pale Muhoho Avenue, ili anipeka kitu at least tukapata chakula. Kufika hapo kwa gate ya church nikakuta mtu ya kutoka kwetu nyumbani, na yeye ananiambia the whole of yesterday akula na usiku akula na asubuhi haja nimpeka kitu akula. Sasa niko na 50. Lakini kwenye naenda najua kwa sababu mzee yuko, mimi nitatoka na kaki. Pia nikampea. Wale walienda wakati huo kulikuwa na kioski hapo container. Kilikuwa nauza kasoda kadogo na kamkate kadogo. Na 50 ilikuwa inatosha. So mimi kumpea nikaona amekimbia hapo na mimi kaenda kwa ofisi kusimama kwa gate. Nikauliza kijana ya mchungaji unataka nini? Kamwambia nataka kuona mzee. Akaniambia bahati mbaya maana walitoka hapa 6 asubuhi na dada yako na ndugu yako walienda Meru. Nimekuwa mama sijakuama. Nikaangalia nyuma nikakuta yule mtu ndiye anamalizikia kasoda ndio kanainama kamwisho. Nikajua 50 imeenda na mimi nimebaki bila. Lakini mimi nimehudumu, lakini hata kama sikujua, kama ningejua singempea. Na wakati nilipituka niende, moyo wangu kuwa umeumia kwa sababu sasa nitatembea tena kurudi kwenda mpaka Ngara, nitafuta mzee wa kanisa hapo anirudishe nyumbani. Nikasikia mzee mmoja hapo kutoka Mombasa, huko Presbytery, akaniambia mchungaji habari. Aya, akapita kijana mchungaji habari. Nikasema wewe si ndiye kijana ya director eh? Akakumbuka 1998 na 97 April niliwaitia harusi yetu ilikuwa 97. Kaniambia namba ya very sorry. Nilitumwa nikasahau. Akaingia mfuko, akatoa 2500. Kanipea.
Sasa sijui kama nikufurahi, hata sikukumbuka kupanda gari. Nikakata tena mpaka wale wanakumbuka pale Afya Center kuna Ukwala supermarket ilikuwanga hapo. Hapo ndio nilisimama. Nilipita ile ya leo kurukia huko, singepanda gari. Nikifika hapo nikakutana na mzee wa kanisa, nilikuwa nataka nitafute ngala. Akaniambia kuja nikununulie. Nikamwambia hapana. Hapana. Akaniambia sawa tupatane mbele. Nikaenda nikanunua ka shopping kangu kadogo. Kufika nyumbani nilikuta huyu mzee amefika mbele yangu, ameleta vitu za zaidi za more than 2500 na ameacha 1000 nyingine kama hiyo nyumbani. Courtesy of how much? 50 bob. Nataka uelewe huduma venye inafanya. Wakati unahudumu, maandiko yanatuambia it gives you fulfillment, it gives you purpose and eternal reward. Mambo mangapi? Na lazima uwe committed, uwe na sacrifice, na mwisho uvumilie. Si kwa sababu ni tamu kuda wewe. Kuna kwingine huduma ni chungu. Unaenda kuhudumia mtu hata anakutusha anakuambia nani alikwambia nataka msaada yako. Wewe vumilia tu. Ataelewa siku moja. Sio kama tunaelewana. Kuna wakati unaenda kwa mtu kumtendea vyema, anakuambia unajua unakuja kunichekelea. Na wewe kwa moyo wako unajua vizuri unaenda kumtendea mema. Sijui kama umeshajipata hapo. Mimi nimezana majishi pale kuzikana, mtu anakuja ananitusi, weka mumeru nini nini. Na mimi hakuna ubaya nimefanya, nimekuja kumzikia mama yake, maana hakuna pahali angepeleka maiti. Makosa yangu imetoka wapi? Nimepelekwa kotini kwa sababu ya kuhubiri, ati nimetusi mtu kwa mahubiri. Akionyeshwa video hakuna pahali ametusiwa, ati aliambiwa. Sio kama tunaelewana. Lazima na wewe ukapasivie, lazima ukavumilie. Bibi yangu alinivumilia. Mungu akanisaidia nikageuka. Sasa mimi najua napeleka, kuna watu nabeba baraka zao. Nataka kukuambia hivi ndugu yangu, dada yangu, jiachilie kwa huduma. Kama wewe Mungu yuko ndani yako, ni kama hii magnet iko hapa, ukiweka tu hivi itaokota tu vitu ya chuma, kwa sababu si ngozi inabeba, ni kile kiko ndani yake. Hivyo ndivyo maisha yako. Ndivyo maisha yako. Ukijikuta unang'ang'ana kuongea na unajisukumia, ujue kuna kitu haiko sawa katika moyo wako. Sisi kama tunafuata, tunaelewana. Weka moyo wako safi katika mikono ya Mungu, naye atakufanya mhuduma wake. It's time it's for us to choose and we respond by going. Uamue, ujichagulie sasa huduma nzuri. Mama ulio na vitambaa, huduma iliyo nzuri, mpaka wale wasichana wadogo huku wanasema kama si mama fulani mimi ningekuwa nimejinyonga. Wazee nyinyi mko, vijana wanasema kama si mzee fulani pia mimi sikuwa na matumaini. Tunahitaji huduma. Kuna watu wengi wanaokuhitaji. Hata wale wakubwa wanakuhitaji na wadogo wanakuhitaji, walika yako wanakuhitaji. Tunahitaji kila mtu katika huduma. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nenda ukahudumu. Hebu simama niwaombee mkahudumu sasa. Mimi nilikuwa nakuja kuambia tu ujiachilie huduma. Ukijiachilia huduma, nataka kukuambia hivi, Mungu ndiye atatumika ndani yako, Kristo ako ndani yako. Si anaitwa Emmanuel. Emmanuel ni kusema nini? God with us. Kwa hivyo hatuongei juu ya Mungu ambaye alienda. Mungu ako mbali, ni Mungu ako nasi. Nakumbuka Yesu Kristo alienda, alituambia nawaachia nini? Msaidizi. Na huyu msaidizi aliambiwa atakaa wapi? Ndani yako. Ndani yangu, ndani yako. Sasa imagine Mungu ako ndani yako, Kristo ako nasi, na Bwana anasema pia niko kwa ajili yenu. Huduma itatushinda kweli? Basi nendeni mkahudumu na tuombe. Baba Mtakatifu ulio mkuu, tunakushukuru kwa vile uwepo wako ni mkubwa kwetu. Kwa hakika ni ufunzo ambao unatupatia kwamba ndani yetu tumebeba huduma iliyo kubwa, kwa sababu Mwana ako nasi, Roho wako Mtakatifu ako ndani yetu, na nguvu zako, uwepo wako umo juu ya kila mmoja wetu. Waja hawa wamesimama, Baba Mtakatifu, naomba uwapee kipawa cha huduma, ili kila mtu pahala anajipata katika biashara zake, katika boma yake, katika makao yao, Bwana wakae wahudumu, kwa vile Bwana nao umewatuma na hii huduma iliyo kuu. Isikakuwe ni mwisho, ni siku moja kwa mwaka ambayo tutakutana kuongea juu ya huduma. Wacha huduma ikakuwe ni ya kila siku. Tupe mwamuko katika mioyo yetu. Tupe mwamuko katika huduma yetu. Tupe mwamuko mpya katika mawazo yetu, ili tuweze kuamua na kujichagulia huduma iliyo safi. Ili Bwana kila pahali tujipatapo tuenda kuhudumu katika Kristo. Haya tunaomba tukiamini uko nasi sote sasa, katika hilo jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa mkiwa tumesimama niulize, kuna mtu ambaye pengine tunaongea juu ya huduma na ajui namna gani? Na nimesema huduma tu ni kumpokea nani? Kristo. Kunaye ambaye hajawahi kupokea Kristo na angetaka kumpokea Kristo? Maana hii huduma pia itakuwa ngumu ukienda bila Kristo. Kumbuka kuna watu walienda kwa sababu uliona wanafunzi wa Yesu wanatoa watu wazimu, akaona wanajua, wakawauliza Yesu tunamjua na hata wanafunzi tunawajua, nyinyi na wewe ni nani? Unajua walichapwa, walienda wakiwa uchi kwa sababu hawakuwa na huyo Yesu ndani. Shetani pia anajua Yesu na anajua watumishi wake. Nani ambaye hajawahi kumpokea Kristo angepanda kumpokea Kristo akatembea naye? Aya, enendeni basi mkahudumu katika hiyo imani. Amen.